Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tungali tuendelea katika silsila zetu za mwezi mtukufu Ramadhan na darsa za kuhusiana na saum. Sasa hii tutazungumzia faida inayopatikana kwa mwenye kufunga. Kwa mwenye kufunga ana faida nyingi anazozipata pindi anapoingia katika ibada hii ya funga. Miongoni mwao, mwenye kufunga anapata faida kesho siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuingia peponi. Na katika pepo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia mwenye kufunga mlango wake khas, babun yusamma Ar-Rayyan, mlango unajulikana kama Ar-Rayyan. Kwenye mlango huu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwingiza kwa yule ambaye kwamba mwenye kutakabaliwa ibada yake hii baada ya mwezi wa Ramadhani kutoka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan, hakika peponi kuna mlango unajulikana kama Rayyan. Yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, mlango huu wataingia wenye kufunga pekee siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, haingii mwingine yoyote, yani haingii yule ambaye kwamba atatenda ibada nyingine siku ya isipokuwa saum. Yani mlango huu umeandaliwa kwa wale ambao kwamba ni wenye kufunga. Je, ni funga gani? Ni Ramadhani peke yake au somo nyingine zote? Bila shaka itakuwa ni funga zozote, maadam umekuwa umefunga na funga kama ile Allah Subhanahu wa Ta'ala ametakabalia ikiongozwa na funga Ramadhani, bali utakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua katika wale waliochaguliwa wa kuingia katika mlango huu babu Ar-Rayyan. Fayaqumuna la yadkhul minhu ahadun ghayruhum fa idha dakhalu ughliqa falam yadkhul minhum ahad, muttafaqun alayh. Baada ya kuingia Waislamu waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhan au Waislamu waliofunga funga yoyote ile ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa mwenye kuwatakabalia kwenye funga kama ile, bila shaka baada ya hapo ule mlango unafungwa na wala haingii mwingine yoyote isipokuwa wale ambao kwamba ni wenye kufunga funga kama ile. Bila shaka kila mlango una jina lake kutokamana na ibada ambayo kwamba twazifanya hapa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba pepo una milango minane na kila mlango una jina lake kutokamana na ibada. Miongoni mwa majina hayo ni jina ambalo kwamba twajua sote kwamba mwenye kufunga ataenda kuingia kwa mlango huo, nao si mwingine.